Mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo katika mfumo wa ESS Utumishi Portal. Wadau wengi wameomba, hasa wakuu wa shule pamoja na masupervisor mbalimbali waliomba nielekeze namna ya kuaccept ombi la uhamisho katika kituo. Sasa wewe kama supervisor unasimamia kituo za shule, zahanati na kadhalika. Sasa kuna huu uhamisho wa watumishi kuhama kutoka kituo kimoja kazi kwenda kituo kingine. Sasa mtumishi anapokuwa anaomba ombi lake linapitia kwa supervisor kwanza, ambaye supervisor ni mkuu wa kituo au kwa shule basi ni mwalimu mkuu au mkuu wa shule. Sasa ili uweze kupitisha lile ombi la uhamisho la mtumishi wako, hatua ni chache za kufanya. Hatua ya kwanza, utakwenda hapa kwenye transfer icon au module. Ukigonga kwenye transfer module, ikifunguka kama unavyoona hapa, hii dashboard, taarifa zinazoonekana hapa ni taarifa zako wewe binafsi. Yaani kama wewe kama supervisor, wewe kama mtumishi naye unaweza kaomba kuhama, unaweza kaomba kuomba uweze kuhama. Kwa hiyo hizi taarifa zinazosoma hapa ni taarifa zako wewe na sio taarifa za watumishi wako walioomba kuhama. Sasa ni namna gani unaweza kuona maombi ya uhamisho ya watumishi wako? Utakachokifanya baada ya kuwa umefika kipengele hiki hapa unapokiona, utakuja upande wa kushoto hapa utaona kuna hili neno transfer request. Baada ya kuna transfer request, kwa walimu wa kawaida wenyewe wanakuwa na hizi menu ya kwanza ambayo transfer request, exchange request, vacancy request, my CV na attachment. Lakini kwa wale supervisor kitaangalia kipengele kingine kinaitwa workstation supervisor transfer approval, kwamba hapa ndipo unapoweza kuapprove maombi yote ya mwisho ya watu wako unaowasimamia. Kwa hiyo utagonga kama unavyoona hapa. Baada ya kugonga hapa, watafunguka, hizi ni sample, watafunguka baadhi ya watumishi wako ambao wanaomba maombi ya kuhama. Kwa hiyo utaenda utagonga kwenye hichi kijicho hapa mbele kilichoandikwa manage. Baada ya kugonga hicho kijicho cha manage, basi utasoma taarifa zake na utaona wapi anataka kwenda kuhamia. Baada hapo utagonga hii button ya submit. Baada hapo ukigonga button ya submit, tayari ombi la mwisho linakuwa limefika level nyingine ambayo ni level ya wilaya, aidha inaweza kuwa ni afisa elimu au DMO kwa wale madaktari. Asante kwa kunisikiliza. Pia share video hii kwa watu wengine waweze kupata haya maarifa. Asante sana. Kwa update mbalimbali usisahau kusubscribe, like na kucomment ili pindi taarifa nyingine zinapokuwa zinatumwa humu uweze kuzipata. Asante sana.